Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bunifu nyingi na mawazo ya biashara vimekuwa vikikabiliwa na changamoto ya kupata masoko pamoja na kupata wadau sahihi wa kuyaendeleza licha ya kuonekana kuwa na tija kwa kiasi kikubwa. Mojawapo ni ubunifu wa Zainabu Hamisi kutoka Wilayani Ikungi Mkoani Singida, ambaye ni mama wa nyumbani na mkulima aliyekuja na ubunifu wa kubadilisha mashudu anayokamua mafuta ya alizeti alizovuna na kuyafanya kuwa mkaa wa kupikia. Hapa anatueleza zaidi kuhusiana na ubunifu wake huu.
Kwa jina mimi naitwa Zainabu Hamisi, ni mkazi wa Singida, kata ya Sepuka, wilaya ya Ikungi. Kwa kweli mimi ni mkulima na ni mama wa nyumbani. Najishughulisha kwanza, nipo kwenye vikoba, ambaye ni mwenyekiti wa vikoba. Kwa hiyo nimejishughulisha, kwanza tumedhaminiwa na shirika ambalo limedhaminiwa na AMTT ambaye ni Farm Africa. Kwa hiyo ametupa mafunzo mbalimbali. Mafunzo haya basi tukawa tumeendelea kuendelea nayo na tukawa tumepata ubunifu wa kutengeneza mkaa kama vile mnavyoona hapa.
Hebu tuambie pengine wewe ungeniambia wewe ni mkulima, unajihusisha na kilimo cha nini?
Najishughulisha na kilimo cha kulima mahindi, mtama, alizeti. Mimi ni mkulima tu mdogo ambaye na uwezo tu wa kulima kama eka 4 ambazo zinanikimu kwa mahitaji yangu na familia yangu.
Ambacho kimenivutia hasa ni huu mkaa ambao umeutengeneza, ambao nimesikia tu kwamba unautengeneza tu kwa kutumia ufuta, kutumia mashudu. Hebu tuambie pengine huu, tuambie hasa kuhusiana na huu mkaa, ni mkaa wa nini, unahusisha nini hasa, na pengine matumizi yake unautumiaje?
Mkaa huu unahusika sana na tunatumia mashudu. Ukishatumia mashudu haya tunayaanika. Ukishayaanika basi unayaponda ponda yanakuwa kama unga. Ikishakuwa kama unga basi utachukua udongo kama udongo wa kichuguu kidogo. Ukishachukua udongo wa kichuguu kidogo basi unachanganya. Ukishachanganya unachukua na maji, unachanganya kama vile unachanganya udongo wa simenti kama unataka kufyatua matofali. Kwa hiyo ukishakuwa tayari basi utatafuta kifaa maalum. Ila bado kwa sababu ndio bado tuko wachanga, kwa hiyo kwa maana hiyo tulikuwa bado hatujapata vifaa maalum. Hata hivyo tulikuwa tunaomba serikali kama itatupatia angalau tupate hata mashine ya kutengeneza ili ukae bora zaidi. Kwa hiyo tunaomba serikali itufanyie hivyo ili wakina mama tujikimu kwenye mahitaji.
Kwa sasa huu
Kwa hiyo alizeti, tukilima alizeti, kwa hiyo ujue kwamba hakuna kinachobaki. Kwa hiyo zile pumba za alizeti, yale masuke ya alizeti na mashudu yake bado ni faida.
Sasa tulikuwa tumeishia pale baada ya kuchanganya. Ukishauchanganya maanake wewe unatengeneza na mikono kawaida, unatengenezaje mpaka unakuwa kama hivi?
Nimesema kwa sababu kulikuwa bado hatuna vifaa maalum. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata chupa ambaye ni ndefu, ukisha nanili unaujaza ule udongo. Ukishaujaza udongo basi utauanika pembeni muda wa masaa 2. Na ukisha kauka basi utaufyetua. Ukishaufyetua basi utaangalia ni unataka kipimo gani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo utakatakata.
Kwa huu ndo namna ambavyo wewe umeutengeneza. Na pengine mniambie una material unapata wapi? Unanunua mashudu au unatumia yale yale ambayo unavuna kutoka shambani?
Kwa sasa hivi nilikuwa bado natumia mashudu yangu mwenyewe, ila material naenda kununua dukani.
Na kwa ulikuwa unatumia sasa hapo unachokinunua dukani unakuwa ni ule udongo au ni mashudu kama mashudu yenyewe?
Ni yale material ambayo inaitwa visoda unachanganyia, sio mashudu.
Na hebu tuambie sasa hii imekukwamua vipi au kupitia hii sasa pengine imekusaidiaje hasa wewe?
Kwa kweli kwa bado tuko wachanga, hivi sasa hivi ndio tunatafuta masoko.
Bado natafuta masoko, lakini haya ya mashudu bado yananisaidia, nalisha ng'ombe zangu, nalisha kuku wangu.
Na umeniambia sasa hivi serikali ina mkakati wa kupunguza ukataji miti, kutunza mazingira na nini. Ushauri wako hasa kwa serikali ni nini, hasa kwenye kuwekeza kwenye hizi teknolojia ambazo zinatumia haya mazao ambayo yalikuwa yakitoka labda wewe yanabakia kama ni chakula cha kuku peke yake, lakini sasa hivi unaweza ukatumia kama mkaa kama nini. Ushauri wako hasa kwa serikali katika suala la kupunguza ukataji wa miti pamoja na uharibifu wa mazingira ni upi?
Tunashauri kwamba ina maana tuachane na ile masala kukatakata miti ovyo, kwa sababu tunaathiri udongo na kuleta mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo nashauri serikali kama itaweza basi ili kama hili lipitishwe na serikali tuangalie kama sisi wakina mama watuwezeshe tuangalau tupate hata mashine za kufyatulia, za kutengenezea huo mkaa.
Kwa kikawaida huwa unatengeneza mkaa kiasi gani?
Sasa hivi nilikuwa bado natengeneza kidogo, kama vile nachukua gunia moja, ukishachukua gunia moja basi unatengeneza, basi unaanza kuuzia hata majirani jirani.
Ambao gunia moja wewe unatengeneza kwa gharama gani? Yaani namaanisha kwamba gunia moja linatoa mkaa kiasi gani? Huu mkaa wa kawaida gunia moja
Gunia moja litanitolea kama gunia mbili.
la mashudu. Yaani utatumia gunia moja la mashudu kutoa gunia mbili la mkaa.
Kutoa gunia mbili.
Sasa na pengine sasa kwenye kuuza huwa unauzaje kwa gunia?
Kwa kuuza tuuzi magunia, ina maana kwa kuuza sasa hivi huwa tunawauzia kama debe.
Ambayo debe la shilingi ngapi?
Debe la lita, yani ili dumu la lita 20. Kwa hiyo huwa tunauza shilingi 6,000 tu.
Sasa na pengine mwitikio ukoje wale wanaotumia pale mtaani?
Kwa kweli wameupenda, lakini kwa kuwa bado hawajauzoea vizuri, jinsi tunavyokwenda nafikiri hili lipitishwe kama vile mkaa wa kawaida, kwa sababu tuachane na ile adha ya kuchafua mazingira.
Kukata miti na unajua kikawaida ule mkaa wa kawaida huwa tukiuchoma unatoa moshi kidogo tu, alafu unakuwa uendelee kutoa moshi, unatoa moto na majivu.
Kukata miti.
Kwenye huu inakuwaje? Wenyewe ni hivyo hivyo au ikoje?
Oh, kwa kweli hautoi kwa sababu sisi tunautengeneza tu na udongo, kwa hiyo ina maana moshi wake unakuwa niko kidogo tu sana. Sio sawa na mkaa wa kawaida.
Kwa moshi wake ni mdogo kuliko mkaa wa kawaida. Na ule ugumu ule, kwa sababu unajua mkaa wa kawaida mtu unaweza ukaweka kwenye pasi ukapasia, kwenye pasi ya mkaa, kwenye nini. Huu vipi? Na wenyewe unaweza ukapasia kama kawaida.
Una pasi kwa sababu ukishakolea kwenye jiko, kwa hiyo ukichukua ukiweka kwenye pasi unapiga pasi kama kawaida.
Wewe ushawahi kupigia pasi?
Ndiyo.
Ushawahi kupigia na vizuri kabisa.
Unapiga vizuri tu.
Na pengine kwa nini sasa hauuzi kama huu mwingine? Kwa sababu mkaa mwingine tunaona watu wanakuja njiani, ile mtu akipita ananunua, anafanya nini. Kwa nini ufanye hivyo?
Sasa hivi ndio tuko kwenye process hizi, ina maana ndio tulikuwa bado tuna kama vile tunautangaza. Ina maana hapo tutakapopata masoko basi itabidi tutoe kwenye masoko.
Mwanze kuuza.
Tuanze kuuza.
Na hebu niambie sasa kwa maoni yako, kwa jinsi ambavyo unaona, pengine unaona hii teknolojia ya huu mkaa sasa ikiendaje wapi au ikikua kwa kiasi gani? Pengine unaona kwamba tunaweza tukaenda kuachana na matumizi ya mkaa wa kuni tukaanza kutumia mkaa ambao tunauzalisha kutoka kwenye baadhi ya mazao kama hivi ya alizeti pamoja na mengine.
Na washauri wakulima endapo wanapokuwa wamekamua alizeti, nafikiri waondoke kwenda viwandani wachukue mashudu ili tusiwe tunasafirisha nchi za nje tu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu wengine kulisha ng'ombe na kuku. Tuchukue kwa ajili ya kutengeneza mkaa, pamoja na kwamba tunalisha kuku wetu na tunalisha ng'ombe zetu.
Na pengine sasa mashine umeshajua inahitaji gharama gani mpaka uipate?
Sijajua bado.
Hujajua kwa bado hujafanya ule uchunguzi kujua kwamba utataka kiasi gani kwa ajili ya mashine.
Ndiyo.
Na pengine mashine ina ukubwa gani?
Nafikiri ukubwa labda sitakuwa kama si hata nisemaje.
Yaani kwa maana ya kwenye uzalishaji itakuwa na uwezo wa kuzalisha kiasi gani hiyo mashine ambayo wewe unaitaka kwa siku pengine?
Yaani kwa siku
Itakuwa na uwezo wa kuzalisha mkaa kiasi gani?
hata gunia 5 kwa siku. Kwa sababu una kazi, uanike, uanze kupiga piga.
Ambao ndio
Kwa hiyo tungepata tu mashine angalau hata Ya kutoa kwa siku gunia 5.
Mfano kama huu hapa nauona, huu umetumia mashudu kiasi gani? Kwa sababu unajua mashudu tunatoa kuanzia kwenye sadolini, ile kwenye kisado. Huu mfano kama huu hapa umetumia kiasi gani cha
Hapa nimetumia kama ndoo moja tu.
ndoo moja?
Nimetumia kama ndoo moja, lakini mwingine bado ninayo huko.
Ah, unao. Na hapo uliponiambia kwamba unauza kwa unatoa gunia mbili. Ni hizi gunia ndogo, mifuko midogo vya kilo 50 au ni gunia kubwa kabisa lile la kilo 100?
Ni ile gunia kubwa la kilo 7, la debe.
Lile la kilo 100.
Taasisi ya uendelezaji wa mifumo ya masoko nchini Tanzania AMDT ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikiwakutanisha wakulima na wadau wa maendeleo. Hapa wanatueleza mikakati yao ya kuwasaidia wakulima hawa kuendeleza biashara za mazao yao.
Naitwa Mary Sheto, ni mtaalamu wa kilimo na ni mjumbe wa bodi ya udhamini wa AMDT. Swali ulilouliza ni nzuri sana kwamba tulipanga kufikia wakulima 100,000, tumefikia wapi? AMDT kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi ya kuendeleza mazao mbalimbali, mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali ikiwemo alizeti, maharage na mengineyo, wamekuwa wakishirikiana na wadau kuwafikia wakulima. Sisi hatuendi moja kwa moja kwa wakulima, tunafanya kazi na watu tunaowaita market facilitators na au market actors, ambao hawa ni wadau ambao wanapata fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapeleka teknolojia kwa wakulima na baadaye wanawaunganisha wakulima na masoko. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita niseme kwamba tumepita lile lengo ambalo tulikuwa tumeliweka. Tumefikia zaidi ya wakulima 100,000. Sitatoa takwimu kamili kwa sababu mmenivamia, lakini nina uhakika kwamba wakulima ambao wamefikiwa ni wengi na tunafanya kazi kwenye maeneo mengi. Tuko Mtwara, Lindi kwa ajili ya alizeti, tuko nyanda za juu kusini, hasa maeneo ya Njombe na Ruvuma kwa ajili ya maharage na alizeti pia, na maeneo ya Manyara, mkoa wa Manyara pamoja na sehemu za mkoa wa Dodoma kwa ajili ya zao la alizeti, lakini vile vile na maharage. Kwa hiyo kwa ujumla wake wakulima wanaofikiwa ni zaidi ya 100,000, yani tumevuka lengo.
Na kwa nini alizeti? Maanake kila mikoa ulipotaja ni alizeti, alizeti.
Tulichagua kushughulika na zao la alizeti kwa sababu wakati tunaanza programu hii kulikuwa na upungufu mkubwa sana wa mafuta ukilinganisha na mazao mengine. Na kama mnavyofahamu, nchi tumekuwa tukizalisha mpunga wa kutosha mpaka tunazalisha ziada, mahindi ya kutosha mpaka ziada. Lakini kwa upande wa alizeti, mnavyofahamu, nchi bado inaagiza mafuta ya kula kutoka nje. Kwa hiyo zao la alizeti lilichaguliwa ili kufidia au kuongezea juhudi za serikali katika kufikia malengo ya uzalishaji wa mazao ya mafuta. Na kwa mikoa hiyo ambayo nimeitaja ni mikoa ambayo ndiyo ina uzalishaji mkubwa sasa hivi wa zao la alizeti na kwa maana hiyo zao la mafuta. Na hawa wakulima kama nilivyosema wanaunganishwa na masoko, kwa maana kwamba wanaunganishwa na wasindikaji wa zao la alizeti ili waweze kuzalisha mafuta na kuuza mafuta kwa walaji. Kwa hiyo hilo ndio naweza nikasema kwa kifupi ndio sababu.
Na lengo limefikiwa?
Lengo linaendelea kufikiwa. Mahitaji ya mafuta bado ni makubwa sana. Kwenye utafiti wa hivi karibuni tumepata taarifa kwamba bado tuna uhitaji wa zaidi ya 500,000, lita 500,000 za tani 500,000 za mafuta. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kuendelea kuwaingiza wakulima wengi zaidi kwenye mpango ili kusudi kuendelea kuzalisha. Na labda niseme kikubwa pia katika zao la alizeti ni kuongeza tija. Na katika hili tumewekeza sana katika uzalishaji wa mbegu bora kwa kushirikiana na taasisi yetu ya utafiti ya TARI pamoja na wadau mbalimbali ambao wanazalisha mbegu. Na nafikiri mtakuwa mmeona kwenye maonyesho kuna wadau mbalimbali ambao wamekuja kuonyesha baadhi ya mbegu ambazo zinazalishwa kwa ajili ya usambazaji kwa wakulima. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia kuongeza tija katika zao la alizeti, maharage na hasa mbaazi. Mbaazi na maharage kwa ajili ya lishe zaidi, Lakini upande wa mafuta nafikiri nimeeleza sababu kubwa ni hiyo kwamba tuweze kupunguza upungufu wa mahitaji ya zao la mafuta.
Mara nyingi sana wakulima wengi wamekuwa akivuna kama ni mpunga, basi akipata mpunga tu ile waste nyingine anaiacha kama mbolea au kama ni. Mnawasaidiaje sasa wakulima kupata products zaidi ya moja kwenye mazao ambayo wamekuwa wakiyapata, mathalan ya alizeti pamoja na mazao mengine?
Kwa upande wa alizeti, bahati nzuri kwamba teknolojia inaruhusu mkulima akishazalisha, na sasa hivi tumewafundisha kwamba ni vizuri wasindike mazao yao ili kuongeza thamani. Na kama mnavyofahamu, akishasindika alizeti anapata mashudu. Sasa mashudu yale anaweza akayauza moja kwa moja, lakini anaweza pia kuyachanganya na vyakula vingine akalisha mifugo yake au akatengeneza chakula cha mifugo akauzia na majirani. Alizeti hiyo hiyo mashudu yake yanaweza kutengenezwa mkaa, na nafikiri mmeona kuna mkulima mmoja hapa ameonyesha teknolojia ya kutengeneza mkaa kwa kutumia mabaki ya mashudu. Ukija kwenye upande wa mazao mengine kama mbaazi, sisi tunacholenga ni kuongeza lishe. Na sasa hivi teknolojia imeongezeka kiasi kwamba mbaazi na maharage inaweza kutengenezwa products mbalimbali, bidhaa mbalimbali kama unga wa lishe kwa ajili ya vyakula vya watoto, na mmeona kuna biskuti, kuna tambi na mazao mengi mengi ambayo yanatokana na hayo mazao. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tumejitahidi sana kuwafundisha wakulima kuongeza thamani ya mazao wanaozalisha kwa kuzalisha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaingia sokoni na kuwapatia kipato. Badala ile ya zamani kwamba anasubiri mkulima aje anunue alizeti yake ambayo haijasindikwa. Sasa hivi wengi wanasindika, na nafikiri mnawaona huko barabarani wanauza mafuta na mabaki ya usindikaji huo ambao ni mashudu yanatumika kwa kama nilivyoeleza. Jivunie kikubwa kama jina letu linavyosema, sisi tunaboresha mifumo ya masoko, na tunachojivunia ni kutanua wigo wa upatikanaji wa masoko kwa mazao ambayo wakulima wanazalisha kama nilivyoeleza. Kwa hiyo tunawaunganisha wakulima na masoko mbalimbali ya ndani na nje. Kuna wengine sasa wameshaanza kwenda kufikiria kuuza hata maharage na mbaazi kwenye masoko ya nje. Nafikiri mnafahamu soko la mbaazi la India limefunguka, kwa hiyo wakulima wanaenda kule. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba wakulima wanaingiza pesa mfukoni kwa kuuza ile mazao ambayo wanazalisha. Asante sana.
Kwa hiyo kongamano ambayo tumekuwa nayo hapa kwa siku tatu imekuwa ni ya muhimu sana. Ni kongamano ambayo imeleta wadau takriban wote ambao wanashiriki kwenye sekta ya maendeleo kutoka maeneo mbalimbali. Lengo kuu ilikuwa ni kuwakutanisha ili wote tujifunze, tujue kwamba mwenzako anafanya nini, anafanya wapi. Kama kuna ubunifu wa aina yoyote ile au jambo lolote ambalo ni zuri, tujifunze na tuone namna gani kama wadau wa maendeleo tunaweza tukatumia yale ambayo yameshafanyika badala ya kwenda kuanza upya, kuyachambua vizuri na kuyatekeleza ili yawe endelevu. Lakini sio uendelevu tu, tunaamini kwamba yakiwa endelevu tunaweza yakawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri, nafasi nzuri sana ya kuwakutanisha wadau wa maendeleo, lakini pia na taasisi zetu za serikali kueleza sera inasemaje, wanafanya juhudi gani, ikiwemo tafiti mbalimbali, vituo vyetu vya tafiti na vyuo vikuu vya elimu kama SUA. Siku zote tunachokiona ni kwamba rasilimali kubwa sana mimi naamini ni elimu. Kwa hiyo watu wakipata elimu na wakapata teknolojia wataweza kufanya makubwa zaidi kuliko wakipata fedha tu. Fedha akipata bila kuwa na maarifa au elimu ya kutosha inaweza ikapotea. Sasa hao wajasiriamali ambao wanaibuka kwenye sekta ya kilimo nadhani ni nafasi nzuri sana. Ndio maana tumeleta pia wadau mbalimbali wa sekta binafsi kuja kuonyesha teknolojia zilizopo. Lakini kuna wadau wamekuwepo kwenye kongamano hili la siku tatu. Tumekuwa na wadau kutoka PASS Leasing, wana mpango maalum ya kukopesha. Kama sio kukopesha fedha, wanakukopesha vifaa. Kwa hiyo huhitaji tena kuwa na collateral. Collateral yako ni hela yako tu 20%, alafu unapata kifaa kile kinabaki chini yao, mnakuwa wamiliki wawili, wao na nyie. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mambo mazuri na makubwa zaidi na katika kiwango ambacho kinaweza kafikia soko na wateja wengi zaidi.
Labda swali la mwisho, tunaomba kujua way forward. Umefanya kongamano vizuri kabisa. Je, kutoka hapa tunaendelea kwenda wapi? Namna gani mtaendelea?
Nadhani kutoka hapa wadau wamekubaliana kwanza ni namna gani tutakavyoweza kujiratibu wenyewe, alafu kwa sababu tunaamini tukijiratibu wenyewe au tukitafuta tukakubaliana nani awe mratibu wetu, tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi. Lakini zaidi ya yote pia kila mmoja anatoka hapa akijua kwamba amejifunza kitu fulani, namna gani sasa atakavyoweza kuyatumia yale aliyojifunza kuyaingiza kwenye programu yake, kwa sababu kila taasisi ina mipango yake. Sasa namna gani ataweza kuchukua yale aliyojifunza hapa akaingiza kwenye programu ya utekelezaji wa mipango yao ya kazi ya kila mwaka.
Majina yako na cheo.
Naitwa Charles Ogutu, mkurugenzi mtendaji wa AMDT.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.